Tumbea mwanaume anakwenda sokoni, mama nabaki nyumbani, nawasha moto jikoni. Kujitanda kanga ufunike nywele zako kichwani, tena ujidai wasiki wakikwita barabarani. Nitalia na moyo nikisikia una furani, utafanya nijute kwa nini sijawa nyumbani. Maneno maneno maneno, sipendi asilani, kununa nuna si vyema, cheka nao majirani. Si asubuhi kukicha vikao vibalazani, hakuna ya kusemeshana wala kumsema sema furani. Piga kazi mama, mkono uende kinywani, ukitoka kazini pitia watoto shuleni. Maana maisha ya siku hizi kusaidiana mupenzi, mimi nikirudi na vijinyanya mwenzangu rudi na nazi. Sitaki uwe tegemezi mama, pigana. Mboni chafukapo, jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani. Mboni chafukapo, jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani. Nikumbuke kwa barua japokuwa unioni, tabasamu la usoni simanziko moyoni.
E bana, kama unavyopata kumsikiliza mchizi anaitwa B Designer, ni moja kati ya washikaji ambao waga wanafanya mziki wa live performance, na tumejamaa huyu tumepata kumwona katika majukwaa mbalimbali hapa nchini Tanzania pia akiwa anaendelea kufanya vizuri sana. Lakini kama tunavyofahamu pia career ya muziki wa live performance ni mziki ambao unahitaji utulivu, alafu unahitaji talanta kubwa sana. Lakini huyu jamaa bana ameweza kutikisa majukwaa mengi sana hapa nchini Tanzania, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye zaidi. Hey, what's good?
Oh yeah.
Kama kaa B Designer.
Kama kaa. Oh yeah, B Designer class.
Bana, watu wanatamani kujua pia jina la B Designer lilikuwaje, li jina baba likabeba mziki wako pia?
Kwanza mimi ni mfanyabiashara wa nguo, hilo jina ndo lilikotokea huko. Ni designer wa nguo, natengeneza nguo safi hivyo yani.
Okay. Pengine pia watu wanatamani sana kujua mziki wa live performance ni mziki mmoja ambao unahitaji talanta kubwa sana. Tunahitaji tufahamu utofauti wa mziki wa live na mziki wa studio pia. Utofauti wake hasa unakuwaje?
Unajua mziki wa live ni mziki mmoja, ni mziki kwanza ni mziki mtamu ambayo watu wengi wanapenda. Unajua kuna sehemu ukienda kuna watu wametulia, kuna miziki huwa wanapenda watu fulani. Yaani watu fulani, sio kila. Tuna rekodi pia, tuna mziki wa recording pia tunafanya live. Kwa kuna ili mziki uende mbali zaidi, maana sio kila mtu atakuja jukwaa ambalo wewe una perform. Hapana. Kwa hiyo kuna miziki yetu ambayo tunarekodi naenda, na hapa leo umenikuta bahati nzuri nipo location, kuna video yangu mpya naandaa. Yeah. Kwa hiyo mziki wa live ni mziki mtamu, watu wanapenda mziki wa hivyo. Yaani mtu wanapenda akiimba, yani wakikusikia kwenye radio, wakikusikia kwenye nyimbo za kurekodiwa, mtu anapenda, anasikia vile vile. Yaani
Tunaamini wewe ni msanii mkubwa sana na unakubalika sana katika mziki wa live. Kitu gani ambacho waga kinakuwa kigumu sana ambacho pengine ukikitazama kwa wanamuziki wengine waga kidogo kinakuwa kwao ni ngumu sana kutumia mziki huo?
ni kwa sababu tu ya mazoezi. Yaani ule mziki ni mazoezi. Yaani ukifanya mazoezi hakuna kitu kigumu. Yaani hakuna kitu kigumu ukifanya mazoezi katika mziki wa live. Wala huwezi ukahangaika, na inatusaidia pia tukifika studio hatusumbuki sana katika upande wa kurekodi, maana tunakuwa tuna experience na vitu vingi.
Career yako labda ya muziki, kuna mtu ambaye amekuwa ikimtazama zaidi?
Mimi natazama wanamuziki wanaojua mziki mzuri. Yaani kuna wasanii nikiwaangalia na enjoy kwanza kuwasikiliza, pia na enjoy mziki wao. Yeah.
Tunaanza kukupokea pia katika muziki wa studio kwa sasa hivi. Pengine ni kitu gani ambacho tutegemee sana kwako?
Sio kwa sasa hivi, nina miziki mingi ambayo nimefanya miziki ya studio. Kwa hiyo sio kwa sasa hivi, hapana, nina nyimbo nyingi sana ambazo nimefanya.
Special labda kikubwa ambacho tunahitaji kutegemea pia kutoka kwako.
Mziki mzuri. Kwa hiyo wategemee mziki mzuri kutoka kwangu. Pia hii nyimbo ambayo naenda kufanya video leo soon itatoka. Ikitoka watu wataamini nini kinaendelea.
Unaamini kuna kitu ambacho kiko viral ambacho wengi zaidi huwa hawakitambui kutoka kwako na wewe unakijua kwamba hiki kitu watu hawakijui kabisa?
Ni kipaji changu tu kikubwa. Watu hawajui hivyo, wanachukulia poa sana.
Jua sometimes unakuwa unaishi na washikaji nini, unaweza kuchukulia poa. Kitu ambacho hakijui, mimi nina kipaji kikubwa sana na muziki sijaanza hivi karibuni. Mimi muziki nimeanza kitambo.
Muziki wako pia umeleta manufaa gani kwako?
Kwanza nimekutana na watu wengi, yani umenitengenezea familia mpya. Nimekutana na familia mpya nyingi. Yeah.
Tunatamani pia kukuona ukitumbuizwa pia katika majukwaa mbalimbali ya nje ya nchi ya Tanzania pia. Ili kwa upande wako limekaaje? Kwa kama ni mwanamuziki tunaamini una target nyingi sana, au sio? Pengine kwa upande wako pengine hili wewe limekaaje na unategemea nini ili tuweze kukuta katika level nyingine pia ya muziki?
Natamani ni kwa sababu unavyoenda kuperform majukwaa tofauti tofauti na kukutana na wasanii tofauti tofauti wakubwa nje ya nchi, kwanza unavyosafiri unapata vitu vingi. Yaani unazidi kuwa mtu ambaye una experience kubwa kufanya mziki. Kwa hiyo natamani tufike huko ambako watu wanapenda nifike na watu wengi wananiombea nifike huko. Maana mziki, nafanya mziki mzuri naamini.
Kuna mtu ambaye labda unatamani sana kufanya naye muziki? Msanii mkubwa hapa Tanzania.
Yeah, wapo.
Tutajie wawili.
Barnaba pamoja na Marioo kwa sasa.
Tuanze labda na Barnaba. Kwa nini Barnaba umemchagua?
Kwa sababu ni mwanamuziki ambaye kwanza ni legend. Ni bro ambaye ni legend, anafanya mziki mzuri na sijaanza kumfuatilia leo. Yaani mimi toka niko kachali yule bro anafanya kazi, anafanya mziki mzuri. So napenda mziki wake kitambo. Yeah.
Tukija kwa mwanamuziki wa pili pia, ni kwa nini pia naye umetamani kufanya naye kazi?
Ni kwa sababu ni mwanamuziki wa kipindi hiki, afu anafanya mziki mzuri. Yaani anani inspire, ni mtu ambaye si wa kukata tamaa. Japokuwa kuna watu wanapanda, wanashuka, wanapanda, wanashuka, lakini yeye kakomaa na hatua yake inaonekana. Kwa hiyo nimependa kitu ambacho anakuwa anakifanya.
B Designer. Katika career yako labda ya muziki, kuna kitu ambacho naamini kina utofauti mkubwa sana ambacho wewe unakifahamu na wanamuziki wengi hawakifahamu.
Inawezekana kuna kitu ambacho mimi nakifahamu, watu wengi wakifahamu, na hasa kwa hawa wanamuziki wenzangu ambao tupo nao katika level hii, kwamba muziki unahitaji juhudi, muziki unahitaji imani, yani kwamba mimi naweza. Wasanii wengi ambao tupo kipindi hiki ambacho mimi nipo au level hii ambayo mimi nipo, watu wengi hawakifahamu na watu wengi wanakata tamaa kwa sababu ni wasanii ambao, yani ukiwa msanii kweli huwezi kukata tamaa in short. Kwa hiyo imani, watu wengi hawana imani kwamba mimi naweza nikafika pale, lakini mimi naamini kwamba naweza nikafika pale ambapo mimi nataka.
Kitu gani kikubwa sana ambacho wako unakizingatia na kulinda career yako ya muziki?
Mazoezi tu, mazoezi ya muziki, muziki mzuri unataka mazoezi basi.
Pengine labda Watanzania wategemee nini kutoka kwako sasa?
Kwanza nawaahidi hivi karibuni kuna surprise yao, kuna ngoma moja kali sana, wataamini.
Oh yeah, tayari ngoma imeshatoka au bado?
Ngoma ishatoka na kama nilivyokuambia hapo, mmenikuta tupo maeneo ya location tunafanya video. Kwa hiyo nataka niachie video pamoja na audio. Yeah.
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Nawapenda sana na waendelee kunisupport sana, kwa sababu muziki mzuri na mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo wanisupport, nachohitaji kutoka kwao ni support kubwa, na mimi nifike pale ambapo watu wengi wamefika.